Lakini kwanza tuangazie taarifa hii ambapo viongozi wa waumini wa Kiislamu kutoka kaunti ya Uasin Gishu wameikosoa serikali kwa kutozingatia jamii maskini katika mfumo mpya wa ufadhili wa elimu ya vyuo vikuu. Waumini hao wamesema nyongeza ya karo za elimu ya juu ni ghali mno ikilinganishwa na miaka ya hapo awali. Aidha, wameelezea hofu yao ya kuwa huenda masomo iwe ni mahitaji yasiyokuwa ya kimsingi kutokana na wasiojiweza kushindwa kumudu karo. Wanataraji wakiwa wababe wa masomo kama miaka ya zamani.
Hizi imepanda sana kutoka kwa shilingi 30,000, 40,000 kwa mwaka, imekuwa mpaka 180,000. Tunauliza hawa wazazi ambao kwamba ni maskini, ni kweli wataelimisha watoto wao? Na ile hali tulipopigania uhuru kulikuwa na mambo matatu makubwa: kuondosha ujinga, njaa na magonjwa. Sasa imekuwa kuondosha ujinga itakuwa ni kwa matajiri, bali walalahoi hawatoweza kupambana hilo.
Tafadhali waconsider wale wananchi wa chini. Hapa ofisini tumepata request karibu 50 ya wanafunzi wa Kiislamu ambao wameomba msaada kwa vile wameshindwa kulipa hizi karo. Ikiwa tu hapo Uasin Gishu peke yake katika ofisi ya mkubwa wetu hapa kuna wanafunzi zaidi ya 50 ambao wameomba, wamelemewa na karo za shule university pale. Je, Kenya nzima ni wangapi ambao wamelemewa? Kwa hivyo naomba serikali tafadhali punguza gharama ya masomo ili masomo iwezwe kila mtu kupata.
Tusalie katika kaunti hiyo ya Uasin Gishu ambapo